Anawajali, Mheshimiwa Rais anawapenda. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais. Sasa mimi na yangu machache tu kama nilivyosema. Cha kwanza, vyombo vyetu vyote vya usalama vitasimamia kwa haki kama nilivyosema, vitasimamia kwa haki. Kwa haki. Kwa hiyo naomba sisi viongozi wa vyama vya siasa twende tukawaelekeze wenzetu kusimamia kanuni na sheria ili tuweze kuwa sawa sawa. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kama Temeke, baada ya kumsikia Mheshimiwa Rais, tukasema tuanze na viongozi wote wa wilaya ya Temeke ili tuweze kuyajenga yale ambayo Mheshimiwa Rais ametuambia. Kwa hiyo tutasimamia kwa haki na kufuata maadili ya kazi zetu zote kwa jumla. Yale maadili ambayo yamezungumziwa kwa mwenzangu pale Said kwa upande wa polisi, kama mbona hakuna maadili ya polisi? Lile sehemu ya maadili ya serikali, polisi ndio vyombo vya serikali vya utendaji. Kwa hiyo maadili yao yapo na umemsikia RPC, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, tutasimamia kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa kufuata maadili ya kazi. Lakini tukumbuke kila mtu ana wajibu wake. Sisi kama viongozi tuna wajibu wetu, wananchi wana wajibu wao, wafanyakazi wana wajibu wao, na jeshi la polisi wana wajibu wao, na ninyi pia mtimize wajibu wenu, tuendelee kulinda nchi yetu. Hilo nawaahidi. Lakini naomba pia mkawaambie mawakala wetu, kwanza wawahi vituo vyetu vile vya kupigia kura mapema kabisa, kama walivyosisitiza wenzangu, maana wakiwahi mapema hata kutunza kumbukumbu na kusimamia haki ila haijakaa sawa sawa liweze kukaa sawa sawa, ili saa 1 kamili kama walivyosema viongozi hapa tuanze sisi tayari tumeshajiandaa. Maana ni kwamba baada ya kikao hiki na ninyi mtafanya vikao vyenu kule katika maeneo yenu ya kuelekeza viongozi wenzenu. Na mimi natoa maelekezo kwa maafisa tarafa na watendaji wa kata katika ngazi zao wakafanya kikao kama hiki ambacho tumefanya hapa wilayani, ili tuwe na lugha moja ya mawasiliano katika wilaya yetu ya Temeke na kutunza wilaya yetu iweze kwenda vizuri sana katika uchaguzi huu na hapo baadaye, kwa sababu wenzangu wamezungumza kuna maisha baada ya uchaguzi. Na mimi nashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa, ninyi wenyewe mmesema kwamba katika vyama hivi mimi naweza kuwa niko CCM lakini mume wangu yuko chama kingine Chadema au yuko AAFP au yuko CCK. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ni wamoja, wote tukajenge haya kwa pamoja.